Jamani, karibuni. Aswanu za kwenu Mwihulikaje kotea muli.
Aswanu.
Zaiba vipi? Mambo zaidi. Asante.
Saka Mesia. Yoswanu. Eh? Asante sana. Ulipata ule mtu wako?
Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya kuiona mwaka. Tamkeni tena. Asante sana. Unapozungumzia Trans-SEC kwa mtiririko ulivyo kule juu, kwa Dr. Stefan ambaye ametoka Ujerumani ndio ambaye yuko kule juu ambaye ndio ameshika ule usukani pale juu. Sasa ndani yake
It's so important that I'm also here for me to see how it is working, to see that at this level in Ilolo.
Ya ambacho alikuwa anasema, kitu cha kwanza kabisa amefurahishwa sana na uwepo wenu na kwa kitendo cha kuweza kuruhusu muda kuweza kusema mawili matatu, kwa kuzingatia kwamba anatoka Berlin tena kaskazini mwa Ujerumani, na leo amefurahi kufika hapa na kuja kusikiliza na kuona shughuli zinazoendelea kuhusu utekelezaji wa mradi wa Trans-SEC.
15 institutes involved.
Ya, kwa niaba ya mradi wa utafiti wa Trans-SEC na kwa niaba ya taasisi 15 ambazo zinashiriki katika mradi wa utafiti wa Trans-SEC.
And that accumulates to more than 100 people, researchers who work for this project and who you meet sometimes here. But a lot more are working in other places to make Trans-SEC a successful project.
Amesema kwa kifupi tu kwamba mrazi na wengine kati ya 100 ni wale ambao mmeshawaona kwenye maeneo yenu. Wapo hawapo?
Wapo.
Si mnawaelewa?
Ah, kabisa.
Kama akina nani?
Ah, yani kabisa.
Kama Swai.
Kama Swai na Nadia na nani wale na yule mwingine
Kabisa. Na Nadia
Na Pamela.
Osedu Pamela, you see?
Pamela, yeah.
Yeah. Yeah. So in short ndio ambacho alikuwa anazungumzia kwa kifupi ndio. Lakini akasema na wengine hawajafika hapa, lakini pia wanachangia sana kuona mafanikio ya mradi yanaendelea vizuri.
And I have to admit, during this time of now it's 1.5 years, we work together, we already built a lot of trust and we have already good friends at the SUA level, at the ARI level, at all at the level of institutes. And this forms also intercultural dialogue, and we understand each other always better. And I think that's very, very important to have at the very end also this built trust to have a success at the very end. And the success is that we can stabilize the livelihoods.
Asante. Kwa kifupi amesema tu mahusiano ya hizi taasisi, vyuo vikuu vya SUA wao kutoka Ujerumani, utafiti, tumeweza kutengeneza mfumo ambao ni mzuri wa kuaminiana katika kutekeleza utafiti wetu. Lakini amezungumzia swala la success, maanake ili kuweza kuwa na mafanikio. Tuko pamoja? Kumbuka kwamba mradi wenyewe unazungumzia swala la kuwa na uhakika na usalama wa chakula, na matokeo yake ni kwamba lazima sasa tuweze kuona kwamba kwa mahusiano hayo tunakuwa na uhakika wa mafanikio.
Well, finish my very small talk in thanking first of all you two for accompanying me, but especially also a special thank to Mr. Mtambo, who really, and I know that he's a busy man, very busy, and he has a lot of meetings, and that he feels committed to say, you know what, we developed this project together, now I would like to see how it works. Mr. Mtambo has a very important advisory role in the project. He's in the advisory board, and I'm very grateful, personally very grateful, that he says, yes, I support you. Because the most important point is that we have also upscaling component at the national level, and this is only possible with the ministry and with Mr. Mtambo. Thank you for this.
Amesema Mtapiga makofi, mshauri wengine wanataka kupiga makofi. Kwa kifupi tu amemaliza.
Ah, kali
Mwisho wa siku lazima inapofika kwenye hatua ya kuweza kupiga debe, mnaleta promotion siku hizi, si ndio?
Eh.
Kupigia debe zile teknolojia ambazo zinachaguliwa, basi mzee Mtambo pale kama nguzo muhimu ya wizara, basi atakuwa ni mtu muhimu sana. Lakini kimoja alichosahau tu, anamshukuru sana kwa sababu huyu muda wake, yani tulivyokuwa tunakuja, ni mtu amezungumzia yuko busy, maana yake ana majukumu mazito. Hivi kila saa waziri anamtafuta katibu mkuu kutokana na mambo ya unyeti wa wizara. Lakini leo ametenga muda na amesema ndio kilichomfurahisha zaidi. Baada ya kusema hiyo, akasema anawashukuru sana.
Nipe raha, naomba mkulima mmoja ambaye anahusika na pale kwa kifupi sana nieleze anauelewaje ule mradi
Mimi naitwa Grace Bura na nimenufaika na mradi huu kwa namna walivyofika watafiti wa udongo, wameweza kutufafanulia aina za udongo na nini tunaweza matumizi ya udongo huu kama vile mfinyanzi, kichanga, tifutifu. Basi tumenufaika. Sisi tulikuwa tunaweza tunalima tu, iwe hapa panafaa mahindi, hapafai, si tunalima. Uwele hapafai, tunalima. Lakini walivyokuja wameweza kutufafanulia kwamba udongo huu unafaa kulimwa hiki, udongo huu unafaa kulimwa hiki, au udhaifu wa udongo huu na mwingine haufai kulima kitu chochote. Kwa hiyo tumeweza kuelewa namna ya matumizi ya udongo, lakini huku nyuma tulikuwa tunajilimia tu namna tulivyoweza sisi, lakini sasa hivi tumekuwa na maarifa namna ya kuutumia udongo.
wa usalama wa chakula nchini kutokea Wizara ya Kilimo. Hali ya hapa Kilolo, ya Ilolo kama mnavyofahamu ni ya kichanga, na pengine mvua ambazo mnazopata hapa huwa mara nyingi si zaidi ya milimita 500, na utakuta mazao ambayo yanataka kulimwa hapa mara nyingi ni muhogo, mtama, uwele, karanga na kadhalika. Lakini mara nyingi pengine mmekuwa mkilima hampati kitu. Sasa kuna huu ulipokuja huu mradi wa Trans-SEC, tukasema tuangalie ni sehemu gani ambapo tukiutumia utawanufaisha wananchi zaidi, na ndio maana nyie mmebahatika kupata ule mradi. Wale ambao mmepata nafasi ya kutembelea pale, mmeona jinsi ambavyo majaribio yanafanya mbalimbali. Yale ni majaribio ambayo tunataka yakitoa matokeo yanaweza kuwasaidia ni vizuri sana. Ya kwanza, atapunguza ukosekanaji wa chakula katika Ilolo hii, kwa sababu chakula ni muhimu sana kwa binadamu. Usipokuwa na chakula, mtu wanasema anaweza kuwa ni mnyama. Kwa hiyo tunasema kwamba tuangalie ule mradi na nyie ambao mnashiriki, ndio maana nishirikishe ule mradi. Wote mshirikiane, muangalie namna gani ambavyo utawasaidia. Kwanza utawapeni chakula kwa utaratibu ulivyo, lakini vile vile kuna zao la karanga ambalo wanapandikiza pale. Tumeona nyie mnapandikiza karanga zenyewe. Sasa tuangalie huu utafiti utatupa nini. Wanapandikiza mtama na karanga, ili karanga zile zikufanye wewe uuze ununue chakula pale unapokuwa na njaa. Kwa hiyo tumesema huu mradi uwasaidie wana Ilolo ili waondokane na ukosefu kila mara wa chakula, lakini si chakula peke yake, kwa sababu karanga ni lishe, itawasaidia sana kuwafanya watoto waondokane mambo ya utapiamlo. Kwa hiyo ninaomba wapeni ushirikiano mkubwa hawa Trans-SEC. Ule mradi ni wa kwenu na kila mmoja uone ule mradi ni wa kwake. Mtu yote anataka kuhujumu mradi kwamba anahujumu wana Ilolo. Kwa hiyo nyinyi wote muwe ni maaskari wa ule mradi, na ni vizuri mkatembelea pale mkawa mnajifunza. Isiwe kwamba mtu anakwenda pale anamuona mtafiti anafanya tu kazi. Hapana. Tumieni nafasi hii. Hata unapopita pale shamba muulize mtafiti, na kwa sababu mtafiti yuko hapa sasa, muulize hata kama shamba lako lina matatizo, muulize. Mwisho wa siku wana Ilolo mtajitosheleza kwa chakula, na kujitosheleza kwa chakula kwa Ilolo ndio utoshelevu wa taifa. Kwa hiyo mimi nawatakieni kila heri katika huu mradi, uoneni kwamba ni mradi wenu na uwanufaishe wana Ilolo wote. Asanteni sana.
Lakini hono chatuluka sawa ayu chenyasuliza du mpaka bono kuona chalitamya mutwe chinote ule kwa mazingira ayo jamaa ayo muti akaila kuko monga kwa monga upande wa kushoto sio wa mradi wa Trans-SEC Si adaile chilondolela kuko wa marafiki na wanje wachifisilize kunyasuliza baho.
Tagwa nani?
Na nene Jose.
Heya. Jose wa nani?
Wa Selemani. Lakini mwisho wa siku tunaumiza kichwa. Sawa, tunataka lishe ya watoto na afya. Lakini mpaka tufikie hapa, bahati mbaya wametubebesha vitu viwili kwa wakati mmoja. Tunatakiwa tukamilishe maabara ya sekondari kabla ya Aprili. Sasa kama pana possibility, huyu jamaa anajua sana ametoka huko duniani, wanaweza kuwa na vyanzo vingi, marafiki, ndugu na jamaa. Hiyo ya mradi tumeshapokea, tumeweka wapi? Kwenye pocket. Atafute basi tu, kama unaweza kupata watutafute tena.
Mimi tu kwa kweli nawashukuru sana, hasa huu mradi wa Trans-SEC kwa kweli nawashukuru sana. Kwa sababu gani? Mimi binafsi nimeona tumejifunza mengi, hata na wananchi kwa mtazamo nilivyoona wanajifunza mengi sana. Kwa sababu kwa mfano walipoanza pale shambani utakuta watu wamejaa tu wanaangalia nini kinachoendelea. Sasa pale mimi nikafahamu kabisa hapa kuna watu wanajifunza. Labda kuna mambo mengine ambayo nimesaidiwa mimi binafsi. Kwenye mabua sasa hivi watu yani tunalima. Kwa mfano mwaka huu mimi yani sikuchoma mabua bali nililima tu kufuata utaratibu wanavyosema wao. Na ile hali nimeiona nzuri, yani inakuwa ni safi kabisa. Kwa hiyo kwa hali kama hii kwa kweli huu mradi yani hamjakosea kuulenga kuuleta Ilolo. Kwa sababu udongo wetu huu yani imekuwa tabu. Nakumbuka siku moja Prof ulinifundisha kitu. Sasa hicho kitu mimi nilikuwa nakifanya, yani nachimba shimo refu, naweka mbegu yangu, basi kama ni mmea wa nyanya namwagia. Sasa uliniuliza swali moja ukasema, sasa kwa nini unachimba shimo refu? Nikasema yani hapa ndo maji yanatunzwa. Lakini mradi ungekuwa haupo, ningeendelea shimo tu refu, sijui maana yake nini. Kwa hiyo nafikiri kwa kweli na tumshukuru Bwana Mtambo kwa kweli jinsi alivyokuwa anamuelezea huyu mgeni wetu, anaonekana umeshiriki. Sasa mimi nilifikiri Mtambo jamaa mmoja hapa Makulu hapa Mgogo. Huyu ametupigania kweli, kwa kweli ametupigania sana.
Hebu muelezee kidogo.
Ametupigania vizuri sana.
Malizia na jina mzee.
Mimi jina langu naitwa Ivan Onesimo Mkoi.